Huko Dodoma ambako Spika Job Ndugai hii leo ameandika barua ya kujiuzulu uspika kwa Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM, akieleza uamuzi huo ni binafsi na hiari na ameufanya kwa kuzingatia kujali maslahi mapana ya taifa, serikali na chama chake cha Mapinduzi. Katika barua yake ya kujiuzulu iliyoanza kusambaa jioni, Ndugai amesema pia amemjulisha katibu wa bunge kuhusu uamuzi wake huo, lengo likiwa ni kuwezesha taratibu za kumpata spika mwingine. Muda mfupi uliopita, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amethibitisha kupokea barua ya Spika Job Ndugai, ikiwa ni mara ya kwanza hapa nchini kwa spika wa bunge kujiuzulu.
Na kuthibitisha kwamba leo alasiri nimepokea barua ya kutoka kwa ndugu Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akinijulisha uamuzi wake wa kujiuzulu nafasi ya uspika ambayo ameielekeza kwangu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuipokea, jukumu langu sasa ni kumjulisha katibu wa Bunge kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wetu wa chama, na kwamba baada ya hapo sasa mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea ili sasa kutokwamisha shughuli nyingine za bunge kuendelea, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu shughuli zozote sasa za bunge haziwezi kuendelea mpaka apatikane spika.
Ni Daniel Chongolo huyo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tujiunge sasa na Rahab Fred ambaye anatupitisha katika yaliyojiri mpaka spika kufikia hatua ya kujiuzulu.
Ilikuwa ni wiki iliyojaa hekaheka za hapa na pale baada ya spika wa bunge Job Ndugai kutoa kauli iliyoikosoa serikali kuhusu kukopa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, akidai kuwa kuna siku nchi itapigwa mnada. Kauli hiyo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mijadala inayoikosoa na kusababisha Ndugai kuitisha mkutano na waandishi wa habari na kuomba radhi.
Popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni.
Siku moja baada ya kuomba radhi, Rais Samia Suluhu Hassan alieleza sababu za watu kuishutumu serikali kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo fedha za mikopo, akihusisha shutuma hizo na mbio za urais wa mwaka 2025.
Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakayekusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea, kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele, na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever. Hey, mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue, ni uhuru wake kusema chochote, lakini mtu mnayemtegemea, mtu ambaye mna matumaini naye, mtashirikiana naye kwenye safari ya maendeleo, hutegemei atasema hicho. Unategemea labda atakuwa na uelewa, na hasa kwa sababu mabajeti yote, mamikopo yote, taarifa zote za kiuchumi ndani ya nyumba yake ndo zinapita. Lakini ni 2025 fever, wasameheni.
Kauli ya Rais Samia ikaibua shinikizo, Watu wa kada mbalimbali wakajitokeza wakimtaka Spika Job Ndugai ajiuzulu, habari ambazo zilichapishwa na vyombo mbalimbali vya habari.
Amesahau kawa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanayo miiko yao, wanayo masharti yao. Amesahau yeye ni mjumbe wa kamati kuu, ana level yake tofauti na wengine wote. Amesahau kwamba yeye ni sehemu ya mihimili mitatu ya nchi, kwamba kesho Tanzania itapigwa mnada kwa sababu ya deni ya 1.3 trillion, hata 73, hata 100 billion ingepigwa Angola mnada. 100% deni sasa hivi haijapigwa mnada. Hakuna nchi imepigwa mnada duniani. Wewe kiongozi mkubwa unapotoa kauli kama ile, unawashawishi watu. Ule ushawishi ni mbaya. Mwalimu amesema muogope kiongozi ambaye haheshimu kiapo chake. Muogope kiongozi ambaye hatembei kwenye maneno yake. Hawa hawatembei kwenye maneno yao, hawatembei kwenye viapo vyao, hawafai kubaki madarakani. Na mwalimu akamaliza kusema hivi, kioo, kiongozi ni kioo. Kioo kikiingia vumbi kinafutwa, kikapasuka kinaondolewa. Ndugai mimi nafikiri aondoke.
Msamaha unaombwa mara moja tu, nimekosa nisamehe. Hausemi tena kwamba ilieditiwa, sikukosea, ila naomba nisamehe. Sasa yule mtoaji msamaha hawezi kujua anakusamehe lipi, anakusameheje wakati unasema ulibambikiwa. Kwa hiyo unamwacha katika sintofahamu. Lakini kwa sisi wakazi wa Dodoma ambao mkopo huu umetupatia bilioni 17, zimejenga madarasa 776. Tutakuwa watu wa ajabu sana tusipojitokeza kumuunga mkono mama katika jambo hili na kumshauri ndugu yetu mpendwa kabisa ambaye ni kaka yangu mimi, Job Ndugai, kuachia ngazi leo, asingoje kesho, kwa sababu mapigo yamekuwa makubwa sana, aibu inazidi kuwa mbaya sana. Kwa hiyo mimi kama mtu wake wa karibu, mimi kama mbunge mwenzake, ningemshauri ili kuepuka yote haya ajiuzulu mapema ili aache mchakato wa kumpata spika mpya uanze na maisha yaweze kuendelea kama kawaida.
Ni mkuu wa mhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote, alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, tutamwaminije kwamba kuna mambo mengine atayabadilisha yawe kitu kingine na tutapata hasara kiasi gani? Namshauri bosi wangu kwa unyenyekevu kabisa, hali ni mbaya, kwa sababu tayari kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi bungeni ambao tutaambatana mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio mwenyekiti wetu, kwa sababu spika ni kaka yetu, kwa maana kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kama sisi, na amechaguliwa na Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kuwa spika. Atajikuta kwenye bunge pale anapwaya na nchi itapwaya na tutagawanyika makundi mawili. Na mshauri Mheshimiwa Spika Job Ndugai ajiuzuru.
Kuna viongozi wengi wa Kitanzania. Tena wao si kwamba walifanya kwa makusudi kama waliofanya spika, ilitokea bahati mbaya tu, lakini waliamua kujiondoa madarakani, na leo walishashika nchi hii wakawa viongozi wakubwa. Nafikiri mnayo takwimu. Kwa namna kujitathmini kuna aina nyingi sana, kuachia ili nchi itulie na kazi iendelee.
Hatimaye yakatimia. Ndugai akaandika barua ya kujiuzulu kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na inukuu nakala ya barua hiyo ya spika. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimeiwasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mwisho wa nukuu.
Na kufuatia taarifa hiyo, tumezungumza na baadhi ya wanasiasa na wananchi baada ya kujiuzulu kwa Spika Job Ndugai.
Utaona kwamba tukio kubwa la siku ya Jumanne ambalo limefanyika pale Ikulu jijini Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza katika historia ya bunge halikuhudhuriwa na mhimili wa bunge, kwa maana aidha mheshimiwa spika ama naibu spika, lakini pia hata wenyeviti wa kamati za kisekta Ambazo zile pesa za Uviko zimeenda kufanya kazi kwenye maeneo sekta wanazoziongoza pia hawakualikwa katika hadhara ile. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mahusiano na mashirikiano yalikuwa yamefifia. Kwa hiyo kwa uamuzi huu wa Mheshimiwa Spika tunaamini kabisa sasa kwamba tutakwenda kufanya uchaguzi, atapatikana spika mpya na mahusiano bora kati ya mhimili wa bunge na serikali utaimarika zaidi. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa viongozi wenzangu kwamba ni muhimu sana tunapopata viapo vyetu vya kiongozi, vile viapo vina maana kubwa sana. Ni lazima tuchague ni maneno gani ya kusema na wakati gani, na haswa yale ambayo yako chini ya viapo ni lazima tuviheshimu viapo vyetu ili tusilete mitafaruku ambayo inaweza ikaliingiza taifa kwenye misuguano isiyokuwa na msingi.
Udhalilishaji wa kijinsia sio lazima tulisema kupiga mapanga, lakini hiki kilichotokea cha kauli ambazo zinadhalilisha, zinaondolea haiba, zinaondolea utu kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi, kwetu haikutupendeza. Sisi tukiwa watetezi wa haki za wanawake na ushiriki wao katika ngazi za maamuzi, tunasema hiki kitendo ambacho kimetokea kwa kweli kiwe ni mara ya mwisho, lakini vile vile iwe ni fundisho kwa wengine, kwa sababu hakuwa peke yake ambaye ana mtazamo hasi kuhusu wanawake na uongozi, lakini wapo wengine, ila kwa kitendo chake cha kiungwana cha kujiuzulu, tunaomba kiwe ni fundisho na kwa wengine katika utoaji wa kauli ambazo hazipendezi na zinavunjia heshima viongozi na wenye mamlaka ya nchi.
Kwanza nimpongeze kwa kuonyesha ukomavu wa kisiasa pale unapoona watu wengi wanasema jambo ulilolifanya si sahihi na wewe ukachukua hatua za kuiacha hiyo nafasi, ni jambo la kiungwana sana, ni ukomavu wa kisiasa. Lakini ni waombe viongozi wengine na Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kiongozi yeyote likitokea swala kama hili kwa maslahi mapana ya nchi, ukaona kuna jambo haliko vizuri linasemwa kwamba haliko sawasawa, basi tuige mfano wa Mheshimiwa Job Ndugai kuachia nafasi na kuondoa taharuki miongoni mwa wananchi na viongozi.
Maamuzi aliyoyachukua spika ni sehemu ya kuwajibika na ni maamuzi sahihi katika kiongozi ambaye anawajibika.
Inaonyesha kwanza uzalendo, moyo wa uzalendo na moyo wa ujasiri.
Sijaona sababu ya yeye kujiuzuru kwa misingi kwamba sijaona pale alipokosea. Ndugai alichokizungumza, alizungumza kama mhimili wa tatu wa taifa hili.
Na hili inatakiwa liwe fundisho hata kwa viongozi wengine wanapokosea, wakigundua wamekosea basi wawajibike, wajiwajibishe.